Za umaskini. Sasa wewe hii roho inakupiga hapa na mikosi, huwezi kumbuka hata useme hii kitu inatokea wapi. Ndio wewe unaona imekuingizia hiyo mikosi. Maybe umeshikwa, umekamatwa, umezingiziwa, umegombana na mwenzako kwa plot, umetusiana. Inafanya huyo atoke aende akushtaki kwa makarao ili ukuje utoe ile pesa kwa account umpe. Si hiyo roho ishapenya hapo.
Yes.
Ingine ni ugonjwa. Ugonjwa tu inainuka, inatokezea. Unatibu ugonjwa, unang'ang'ana na ugonjwa, unatibu, lakini hiyo ugonjwa haiendangi mpaka unaendea kukopa madeni, hiyo ugonjwa haiendi. Kwanza tusome kitabu cha, nimeongea mingi sikurifa, tusome in the book of Luke, Luke 18, Luke chapter 8, Luke chapter 8 verse 43. Luke chapter 8 verse 43. Kama umepata unaweza nisomea. Luke 8:43.
Mm-hmm.
Kwa Kiswahili ndio nataka nisomee Luke 8:43.
Inasema hivi: na mwanamke mmoja ambaye alitokwa na damu muda wa miaka 12 alikuwa amegharamiwa mali zake zote kwa waganga, kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yoyote.
Soma 44 hiyo tumalizie hapo.
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutokwa damu kwake kulikoma.
Hiyo roho ya umaskini ilioperate kwa huyu mwanamke. Huyu mwanamke alibleed sana, alikuwa na mysterious bleeding for the last 12 years. Alitembea kwa waganga, alimwaga, aliuza mali zake zote ili apokee uponyaji. Lakini hii roho nayo ilikuwa tu imemkataa, inasema lazima tuta make sure umemaliza kila kitu. Ikasababisha yenyewe akabaki hivyo, akauza mpaka akaomba, akaingia kwa madeni. Lakini siku moja huyu mwanamke alikaa chini akajiita mkutano. Ni mbinu gani atatumia? Akaona Yesu katika pitapita zake. Ilibidi akimbilie Yesu, ndiyo akaachilia uponyaji juu yake na hiyo roho ikamuondokea. Sababu sasa after kupona aliweza kuamka, aliweza kuendelea na shughuli zake, aliweza kukaa kwa watu. Hapo nyuma angekaa kwa watu, angeweza kufanya biashara zake sababu ana bleed. Utaenda aje na una bleed? Hata pesa yenyewe hauna. In fact imekuletea spirit ingine ya aibu. Naona hauko free, uko na aibu already, sababu utaenda aje? Already imekumaliza. Sasa ndio inasema Wakristo wengi tuko hivyo kabisa, tumekamatwa hivi.
Mm-hmm.
Wewe unaona hii kitu inanikula, lakini umenyamaza tu, hautumii, haumake step. Kwa akili yako inakwambia si roho baba yangu ako nayo, si hata brother zangu wamesoma lakini hawana kazi.
Mm.
Na wewe si utokemo mmoja ufunguke mawazo, panua akili yako, mienendo, eh?
Mm.
At least upanuke na Mungu atumie wewe kuokoa hiyo familia.
Mm.
Naweza wapea ushuhuda mmoja kwa familia yetu. Mimi nililelewa kwa familia ya umaskini ile mbaya kabisa, and I'm the second born. Hii roho ilitutembelea sana kutoka kwa babu ule, the great great father. Nikiangalia side ya mamangu pia it was the same. Sasa siku moja nilikuwa nasoma, mimi nilisoma day school, shule yenye haina hata lab. Shule yetu haina lab, haina hiyo ingine inaitwa aje library. Shule yenye nilisoma it was a starting school. Sasa nakumbuka nikienda shule sikuenda na uniform, nilienda na raba na skati ingine ya grey. Uniform 1, na hata nilienda kufanyia mtu kazi kung'oa hizi pamba cottons kwa shamba ili nipate, na hiyo cotton ni 50 bob per day. Nilienda kufanya hiyo kazi ili nipate, ni make step. Na nilikuwa naambia Mungu, na Mungu tu, nikikanyaga shule nitasema kwa bidii na nitajengea wazazi wangu nyumba, na hii roho ya umaskini nitaimaliza. Wacha tu watu wanicheke. Niliamua kuchukua step.
As a second born, sababu waliona first born wetu ako na hiyo nyota, wakamharibu kutumia roho ya uenda wazimu. So wakajua tu.